Kwa majina ni Rebecca Ngome kutoka kanisa la Mercy Life, location Kawangware BP. Ni wakati wa ushuhuda. Zifuatazo ni shuhuda zetu.
Kabla hiyo, nataka nikaribishe mwalimu akuja wasalimie. Mwalimu, tupigie makofi. Haleluya.
One, two.
Jesus.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ya asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana. Kwa majina ni George Mugwana. Mimi ni mwalimu, nafunza na pastor. But ni maajabu, najua mimi nimeokoka kusema kutoa ushuhuda, but unipe nafasi nitoe ushuhuda. Mimi leo tu vile tulikuwa tumekaa hapa hivi, jana nilienda kufungua laptop yangu nikakuta nimepostiwa na TS sasa na report mwezi wa 6. Alafu mimi niko na wageni ambao wamenisomesha kuanzia class 1 up to university, na hao wageni watakuja hapa tarehe 16. Nimeshaambia pastor, wameshanipea nafasi, wanakuja kuangalia nyumba ambayo wamenijengea hapa Kenya, na iwapo mtakuwa na nafasi tutaandamana kama kanisa twende Western muangalie nyumba yenye wamenijengea, nikiingisha officially, na kufikia Disemba naenda Canada, na Mungu awabariki.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu kwa kuwa namaliza hizi wiki 2 niko mzima. Kuna shida natembea kule na kule, tunakutana na pikipiki, kukutana na vitu vingi. Kwa na watu wananisumbua sana. Lakini nashukuru Mungu alinilinda, tutapata hata mtoto mmoja, nafika huko niko mzima, nashukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Kwa majina naitwa Kuto John. Mungu ananilinda vyema, ananitetea kwa yale yote ambayo yananikumba. Maombi yenu na maombi yangu yanafanya kazi katika familia yangu, na ni mwokozi wa maisha yangu tangu ambapo nilipokuwa katika hali ya udogo hadi wakati huu katika utu wa uzima. Namshukuru Mungu kwa sababu ya uweza wake na mwanga ambao naoona na pumzi ambayo napumua pamoja na familia yangu. Bwana asifiwe. Kwa maana asingelikuwa yeye, nisingekuwa mahali hapa ambapo nilipo. Bwana asifiwe. Kwa maana namshuhudia yeye kwa yale ambayo ananitendea na ambaye ananijibu kwa maombi. Ndio kwa maana tukimuomba kwa wazi, yeye anajibu kwa siri. Bwana asifiwe. Kwa maana namtukuza yeye kwa kila wakati na kwa kila jambo. Sina mengi, sitawachosha, bali Mungu awe nanyi.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi nina ushuhuda kidogo, lakini sio kidogo sana. Nikisema nina mengi, nina mengi. Mimi nashukuru Mungu kwa kuona niko mahali hapa. Yaani mimi ushuhuda wangu namshukuru Mungu, hii wiki yote inaisha, nilikuwa naona hili jicho, hata hivi naona hili jicho sio halioni vizuri, yaani sijajua ni sababu gani, sijui ni satani, sijui ni nini. Mpaka hivi nasikia jicho yangu linaumia sana, na tena ni hili jicho moja. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Na tena hili jicho langu lilikuwa limepona, sijui limeamua kwa nini. Nilikuwa nimelifanyia kifungo likapona, lakini hivi limerudia. Naomba msaada kwenu, mnisaidie kuomba tena lipone. Kwa hiyo mimi ushuhuda wangu, na tena mimi nimetembea, unajua ni mtu mimi nashinda natembea. Namshukuru Mungu kwa kuwa sikukutana na majali huko tunatembea. Kuna watu tunakuta wanapigana ama wanafanya mambo mengi sana. Kuna watu sisi tunatembea tunakutana naye huko, yaani tunashinda kwa mkono wa Bwana. Kwa hiyo namshukuru Mungu, Mungu apewe sifa. Yaani ni mengi sana, Lakini kwa machache niombe, kama kuna mtu nimekosea mwa hii wiki, niombe anisamehe, tuunge mkono, anisamehe, anisamehe kabisa.
Asanteni sana kwa kuchukua wakati wenu kutazama video zetu, kutazama programs zetu zenye zinaendelea katika hizi films. Karibuni sana katika kanisa la Mercy Life. Mnakaribishwa nyote katika ibada zetu zenye zinaanza Sunday, kuna Wednesday na Friday. Karibuni nyote.